Bwana, hii ni moja kati ya issue ambayo of course imeweza kutokea ghafla siku ya leo na of course imeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu na especially superstar huyu ambaye of course ndiye ambaye amesababisha issue hii kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, ambaye si mwingine bali ni Zuchu. Kumbuka kwamba Zuchu ni superstar kutoka hapa 255 mwenye mafanikio makubwa sana katika industry ya music, na tumezidi kuona ubabe wake kila siku amekuwa akionyesha namna ambavyo amekuwa akiipindua tasnia yake ya muziki. Kila muziki ambao anakuwa anatoa unakuwa unapendwa sana na unazidi kuchukuliwa katika namna ambayo imekuwa ni viral sana. Kumbuka kwamba ngoma yake ya mwisho kuweza kuiachia basi inaitwa Antenna, ambayo of course ni goma ambalo limeweza kuonekana linaimbwa sana, linakaanga chipsi sana mtaani. Idadi kubwa watu bwana wanakuwa wanalikubali kutokana na aina ya design ambavyo imeweza kuwekwa na vitu kama hizo. So hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo mziki mzuri unakuwa unatengenezwa, lakini pia kuna creativity kubwa sana ambao wasanii wetu wanakuwa nayo hivi sasa, kutokana na kwamba muziki umekuwa biashara, so ushindani unakuwa ni mkubwa sana na kila mmoja anakuwa anataka kutoa kile kilicho bora kuweza kuhakikisha kwamba muziki wake ndio unasikilizwa zaidi ili aweze kupiga maokoto zaidi. Vinginevyo kuna aina fulani ya maokoto ambayo anaweza kapungua kutokana na kwamba maokoto kwa mfano kwenye digital platforms yanategemea idadi kubwa ya watu wakiwa wengi zaidi kuweza kuview ngoma zako au kuangalia kazi zako na vitu kama hivyo, mfano YouTube, mfano Audiomack, Boomplay, Deezer, Spotify, Tidal, Amazon. Huko kote bwana kunahitaji idadi kubwa watu ili kuweza kuhakikisha kwamba maokoto yanakuwa ni mengi sana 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 na lifestyle yako inazidi kubadilika kwa namna moja nyingine. So kumbuka kwamba Zuchu bwana of course ni mpenzi wa Diamond Platnumz na tumekuwa tukiona kapo hii ikizidi kukua kwa siku hadi siku na kuendelea kuonekana wako karibu sana kwenye baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo wao wanakuwa wamepanga kuweza kukutana, na hivi vinakuwa vinaongeza ile naweza nikasema spirit fulani hivi ya kuweza kuhakikisha penzi lao linazidi kuwa kubwa kila siku, lakini pia kunakuwa kuna harakati fulani nyingi ambazo zinakuwepo hapa katikati ambazo zinakuwa zinachagiza mapenzi yao kuzidi kukua kwa kasi sana kila siku. So haya yote bwana yanatokana na namna ambavyo mambo yamekuwa yakienda hapa katikati. Kumbuka kwamba hawa watu wawili ningemzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu, of course wote ni wasanii, lakini kwenye upande wa kimapenzi bwana tumekuwa tukiona Diamond Platnumz akiweza kumwahidi makubwa sana Zuchu, ambaye of course amekuwa akienda kumfanya aweze kujihisi kwamba ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo basi zitakwenda kutimia hivi karibuni, ikiwepo ndoto ya kwanza kuweza kuhakikisha kwamba anapata familia na Diamond Platnumz, yani anapata watoto kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, na hiyo ndoto kubwa ambayo yuko nayo. So obvious pindi ambapo anakuwa anaona vitu vinakuwa vinazidi kunyooka katika mstari sahihi, hii ni kitu ambayo of course inazidi kumpa ile motisha kuweza kuhisi kwamba ndoto zake zinakwenda kutimia kwa kiasi kikubwa sana. So Zuchu amekuwa mara nyingi sana anatua nyumbani kwa Diamond Platnumz mara kadha wa kadha, kwa sababu pale ni nyumbani kwa mpenzi wake, lakini pia ni nyumbani kwa bosi wake. So obvious kwenda ni swala ambalo kwake sio shida sana, na of course linakuwa linampa opportunity kubwa sana, kwa sababu pia pale kuna studio na vitu kama hivyo. So lazima akifika anakuwa anapata new feelings ya kuweza kujikuta anaweza kurecord, lakini pia kuweza kukutana na familia ya Diamond Platnumz, kuanzia mama yake mzazi wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, lakini pia na kukutana ndugu na jamaa na marafiki na kukutana na mpenzi wake kabisa ambaye ni Diamond Platnumz. So hiyo yote ni inadhihirisha kwa namna gani ambao hawa watu bwana wamekuwa wakikutana mara kadha kadha, na hivyo ndivyo ambavyo wanazidi kutengeneza bondi yao kila siku. Lakini kuna sintofahamu ambayo imeweza kuja kutokea hapa, na hii imeweza kumfanya Zuchu kuweza kushangazwa kwelikweli na kuweza kubaki mdomo wazi, kwa sababu hajaamini kabisa ni nini ambacho anakiona hivi sasa, kwa sababu ni swala ambalo of course anaona kama vile limeweza kumshangaza, lakini pia na limeweza kumstaajabisha katika kiasi cha juu sana sana sana, kwa sababu hakutarajia au kutegemea kuweza kugundua kitu kama hichi kutoka kwa Diamond Platnumz, ambaye kwake bwana ni mtu muhimu sana, ni mtu ambaye of course anaamini ndiye ambaye anaweza akatimiza ndoto zake kubwa hizi ambazo yuko nazo katika maisha yake, na anaamini pekee ambaye anaweza kuzitimiza ni Diamond Platnumz kutokana na zile element ambazo wako nazo zinaonekana zinakuwa zinaingiliana kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imezidi kuiangalia katika namna fulani ambayo imekuwa ni ya kiutofauti kwa asilimia kubwa sana. So issue ambayo imeweza kumpagawisha Zuchu akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz bwana ni baada ya kuweza kugundua siri hii ambayo of course ameweza kuiona kwenye moja kati ya kitabu ambacho ameweza kukiandika Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba kila mmoja bwana huwaga na zile plan au malengo ya muda fulani. Kuna yale malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. So Diamond Platnumz bwana, kuna site yake ambayo anaandika malengo yake ambayo anakuwa anayataka kwa muda fulani ili aweze kuyatimiza na vitu kama hivyo. So vitu ambavyo amekuja kugundua Zuchu ni baada ya kuweza kuliona swala la ndoa au kuoa ambalo Diamond Platnumz ameweza kufikiria 2025 mwakani bwana, ndipo ambapo ataweza kumwoa Zuchu. Hii ni moja kati ya siri ambayo imeweza kumstajabisha Zuchu na kuweza kumwacha mdomo wazi kwelikweli, kwa sababu umekuwa ni wimbo wake wa kila siku kuweza kumwomba Diamond Platnumz aweze kumtimizia ndoto yake hii, na of course ikawa inaonekana ni ngumu sana kuweza kuitimiza, lakini at the end of the day kwa ushahidi huo ambao ameweza kupata na kuweza kushare kipande cha Snapchat kwa kuweza kuandika jinsi gani ambavyo ameweza kushangazwa. So obvious inadhihirisha kwamba ni kwa namna gani ambavyo ameweza kufurahi na kufika katika level ya hali ya juu sana, akisubiria kwa hamu zaidi 2025 aweze kutua ili mwisho wa siku aweze kutimiza ndoto yake kubwa hii ambayo amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu mpaka sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya Hot Data 24, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuweza kupata notifications kila wakati ambapo tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.